Bwana Mtume amesema katika kutufundisha maisha, idha jamaa ahadukum raatahu, atakapomwingilia mmoja wenu mke wake, anasema fala yatanaha, asiache, maanake asitoke katika ile jimaa, hata takdhi hajata, mpaka yule mwanamke amalize hajataha, ile haja yake, kama yuhibbu, kama anavyopenda mwanaume, an yaqdhiya hajatahu, na yeye kumaliza haja yake. Mwanamke ni mtu ambaye anahitajia maandalizi katika tendo la ndoa, anahitajia umridhishe katika tendo la ndoa, anahitajia muda mwingi. Kwa hiyo usitoke haraka, ukihisi umemaliza ganda, tulia, acha mapepe. Qala sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema katika hadithi nyingine, arba'u la yashba'na min arba'i, ardhun min matari wa untha min dhakari wa ainun min nadhari wa alimun min ilmi. Vitu vinne havitosheki isipokuwa kwa vitu vinne. Yaani kwa mfano mambo manne haya hayatosheki. Sema la yashba'na ardhun min matar, ardhi haitosheki na mvua. Mvua inyeshe itakavyonyesha, ardhi haitosheki, haijai, maji yatakwenda chini, jua likija, kama haikunyesha mvua. Wa untha min dhakari, mwanamke hatosheki na mwanaume, maana ya kwanza. Kwa maana mwanamke anapenda sana kuwa na mwanaume muda mwingi, hatosheki na wewe. Kwa maana ya pili, wa untha min dhakari, mwanamke hatosheki na dhakari, kwa maana hatosheki katika tendo la ndoa na ule uume. Kwa maana na lengine, wa ainu min nadhari, na jicho halitoshi kutazama. Wa ilmu min wa alimu min ilmi, na mwanachuoni hatosheki na nini? Na elimu. Ni hayo tu.
Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV.